Mchache kabla ya kuelekea pambano la watani wa jadi nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup utakaochezwa Lake Tanganyika Kigoma Julai 25. Hapa nipo mitaa ya Tandika Sudani, karibu Temeke Sudani, karibu kabisa na soko la Temeke Studio. Kuna mashabiki wa Simba na Yanga tumekuta wanabishana, kila mtu anaitetea timu yake. Naomba nimsikie kila mtu na ajenda yake na hoja yake, tuwasikie wanasemaje. Simba wanasema wanaenda kulipiza kisasi. Sasa hivi Simba wanasema wanaenda kulipiza kisasi. Wanaenda kulipiza kisasi, Simba wanaenda kuwafunga kule.
Hawezi, hana uwezo wa kutufunga. Hawana uwezo kwa sababu mpira wa kutushinda sisi hawana. Mpira wa kutushinda sisi hawana. Yaani Chama hayupo. Huo uliopo kwa sababu sisi tukiwa vizuri. Sio tatizo wachezaji bora. Sio tatizo. Chama hawana.
Simba wanasema wana Luis.
Luis yuko wapi? Luis hana kitu chochote. Sisi tuna Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda. Anamjua Tuisila Kisinda huyo? Mukoko. Anamjua Mukoko huyo? Amjui Mauya? Amjui.
Bwana wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Hana mazao huyo.
Eh bana, mimi naitwa Amuri Ali. Ukisema Simba ni hili, mimi ndo mwenye Simba yangu. Sawa mzee. Kuna usemi Makonde anasema ukipiga mbele sisi tunapiga nyuma. Walikuwa mkao ndio tulilala sisi. Majibu ataenda kuyapata Kigoma.
Anasema nyinyi lishakuwa na mabao mengi lakini bao moja tu la Zawadi Mauya limewanyamazisha wote.
Kwenda kujulikana kama Mauya au Tuisila Kisinda, biashara na kwenda kumaliza pale kitu chota Chama Luis Miquissone.
Chama
Tunakwenda kumaliza biashara pale.
Hawa bwana hawana lolote. Toka mwanzo hao walikuwa wanatutambia hapa. Walitukimbia tarehe 20, walitukimbia tarehe 8, wakapanga tarehe 3, bwana tunataka na mama awepo, mkuu wa nchi. Tukaambia basi sawa, mnataka siku gani? Tarehe 3. Wamekuja tarehe 3, hatoki mtu kwa Mkapa, hatoki mtu, hajatoka Kaiza, hajatoka Kaiza nani? Hapa nchi ya Yanga, hii ligi ya Yanga. Ndio maana Yanga anaongoza kwa kombe kama Bayern Munich Ujerumani, umeona bwana? Alafu sisi wanatutajia eti Manara anasimama. Kuna Konde Boy, kuna Chama, si kuna nani, kuna Mukoko, kuna Luanga. Wao sio wanatusaidia nini sisi? Sisi tunaingiza watu ambao wanasema sio wa kuokota. Na wanapigwa vile vile. Sisi hatuwezi chochote. Sisi hatuogopi mpaka sasa hivi wanaogopa. Wanaogopa mpaka sasa hivi.
Bwana oya mwanangu, oya. Eti wanasemaje? Simba sasa hivi hamna lolote. Amwambii kitu, amwambii kitu. Huyu hapa akasema.
Muongo, Simba ndo bingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwanza hapa. Ubingwa mara 4 mfululizo kwanza. Ubingwa mara 4 mfululizo. Sawa. Yanga alikuwa mara 3, Simba alikuwa mara 4 mfululizo. Tumevunja rekodi yake kwanza. Sawa. Pili, tumewachia pale washinde ili washabiki wao wavute. Kigoma ndio kuwamaliza Kigoma. Kigoma leo ndio kuwafunga Kigoma. Hawapati kombe lote.
Tunawafunga na kwa ndoo.
Bwana umemsikia anavyosema?
Wewe namsikia fresh.
Tunamfunga na chukua na ndoo.
Umemsikia anavyosema?
Namsikia
Wanawafunga na ndoo wanachukua.
Unajua kwa vipi? Huu mpira sawa. Na sisi hapa kuna wapiga makelele afu kuna wapenzi wa soka. Sisi hapa ndio wenye soka. Timu tumelisishwa ila sisi tumependa mpira. Mi timu sishangilii sana. Sasa huyu bwana anasema ngapi matokeo?
Wapi? Kigoma anapiga 3-0 tu, sio nyingi. 3-0 Kigoma. 3-0 tu apiga mara nyingi.
Yaani searching wallet inaenda kusearchiwa kule.
Na
Zile nne za nusu finali zile mzee. Tulimpiga 4 pale, akafukuzwa Yondani nani nani mzee. Tunaenda kupiga 3 kule kijijini. Aliyekwenda na treni atarudi kwa mguu, aliyekwenda na basi atamtafuta kumrudisha Dar es Salaam. Eh bwana, kama Simba hajachukua ndoo kule, njoo nitafute hapa. Nikuta nimevaa hii jezi tena, tafuta kituo cha kunipeleka. Mimi naitwa Amuri Ali mzee, njoo hapa. Niko Baraka hapa chumba namba 21. Simba hajachukua ndoo pale. Hajachukua ndoo pale. Ukinikuta tena nimevaa jezi, tafuta kituo chochote cha kunishtaki. Mimi hapa Amuri Ali. Umeona mzee? Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Tatizo watu wa Simba hawajui kama mpira una matokeo matatu. Yaani wao wanakwenda na matokeo mfukoni. Leo wanaongea hivi, ukija tarehe 26 hapa uwakuti hawa. Uwakuti hawa. Hii ya kuuzia juisi. Hii inauzia juisi.
Mimi nasemaje? Huyu bwana akwambiaje zile nne duka safari hamna. Duka hapo hamna, Yonda ni hayupo, Abduli hayupo. Duka hamna, safari tunapiga 3-2. Duka hamna, mwambie huyu hapa. Duka hamna. Subiri baba.
Duka hilo liko wapi hilo duka? Hiyo frame tu duka, nakwambia duka. Hiyo ofisi. Nakwambia duka. Duka ya Juma Abduli, Yondani, Jafari Mohamed hawapo, waambie kabisa hawapo.
Bila makando kando hatuwezi.
Jafari Mohamed, Juma Abduli, umeelewa? Shishimbi hamna maduka, hamna safari maduka hamna, wanapigwa 2-0 Kigoma. Wanakula 2-0 wakundu wa Msimbazi. Waganga wa kienyeji hao.
Bwana wewe umeongea sana. Unaongea sana pale nyuma.
Bana, kwanza mimi sio shabiki wa timu zao hizo zote mbili, lakini kuna kitu nimekigundua hawa watu hawakijui. Hapa kuna ligi mbili Tanzania. Kuna ligi ya Vodacom, alafu kuna ligi ya Simba na Yanga. Kwa ligi ya Simba na Yanga, Yanga ndio anakuwa bingwa siku zote. Alafu ligi ya klabu bingwa ya Tanzania ndio anakuwa Simba anachukua ligi. Kwa hapo wote hawajielewi mpaka sasa hivi. Kwa watapata majibu.
Yaani Simba hawajielewi.
Yanga wanajielewa.
Yanga.
Tanzania kuna ligi mbili. Kuna ligi Simba na Yanga peke yao. Ligi hiyo ya Simba na Yanga peke yao. Sikiliza. Ligi ya Simba na Yanga. Hii ligi peke yake.
Hakuna hawa.
Shabiki wa Yanga huyu.
Wewe mnyama
Mimi kwetu polini wakawanyama.
Nembo Yanga
Polini wakawanyama baba.
Wewe
Polini wakawanyama ndege wakadudu kwa raia huko.
Simba. Eti Yanga wanasema mkijitahidi mmechukua mbili.
Brother, mimi mpaka sasa hivi na tiketi 3 za Tunduru. Anajiamini aweke.
Tiketi tatu za Tunduru.
Anamaanisha nini muulize?
99 na 9. Anaamini aweke. 99 aweke.
Si mashabiki wa Yanga.
21.
Hatuchezi kamari.
Anaamini aweke.
Si hatuchezi kamari.
Hiyo sio kamari. Sio piano.
Si kamari hatuchezi.
Sio piano.
Dakika 90.
Mimi nasema hivi, hawa Simba tuliwafunga Mapinduzi, sawa? Wakasema wameweka watoto wadogo, sawa? Kikosi cha kwanza hamna, sawa? Tukaja Taifa nikamtandika, sawa? Umeelewa? Kwa hiyo nasema safari namtandika tena, sehemu ya mchana pale naenda kumtandika pale pale, umeelewa? Hao wanaongea tu, sio tuongee. Hao na hao bwana wao mpaka sasa hivi washaanza kugombana gombana, hawaamini, sawa? Sisi hatuongei, sisi tunaenda kufanya vitendo kule kule, sawa?
Watu wawili wa mwisho.
Mmoja hapo.
Habari yako bwana? Kwanza mwandishi wa habari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mamona Solo Mkume Machonda.
Wewe ni Jangwani au Msimbazi?
Mimi baba ni Jangwani kindaki ndaki kabisa. Tena ukimchoma moto achomeki.
Kindaki Dakika moja tu. Simba na Yanga, Yanga na Simba finali Azam Sports Federation Cup. Nani anafungwa na kwa nini? Dakika moja.
Huo mfungwa anajulikana tu bwana wewe. Simba Sports Club.
Anafungwa.
Anafungwa, anapigwa tena 3-0 yule pale. Mnyama porini hawezi kututisha sisi watu wa mjini. Umesikia, mnyama anataka porini. Kule anapigwa atakimbilia Burundi, Burundi kwa tutakufuata huko huko.
Una bana.
Tunamwambia kama
Dada, njoo malizie. Njoo malizie. Njoo malizie. Njoo. Bwana wewe malizia kwa niaba yangu.
Ngoja nimalizie bwana.
Malizia. Anasema mmejitahidi sana, mmekufa mbili.
Sawa sawa, nimekufa mbili. Kwanza mbili hatuwezi kufa mbili. Hawa ndio anapigwa goli tatu. Nielewe vizuri. Anapigwa goli tatu Yanga. Sawa? Kwa hiyo mfano wa msitu nani?
Simba.
Simba akinguruma ndo anaingia ndani, anaingia ndani.
anaingia na kumua.
Unakimbia.
Anakufa.
Unakimbia.
Simba atauawa.
Basi baba ataunguruma Simba, hao wote wanakimbilia ndani, sisi tunafanya yetu.
Simba bwana Masasha matatu
Watoto wadogo hawa mjomba. Wadogo. Watoto wadogo hawa.
Bwana, sasa wewe ulikuwa mnasema Simba njoeni. Na mama naye kwa tena kwa nani? Kwa babu yuko wapi? Yuko wapi wewe babu yuko wapi? Namtaka wewe mzee. Mzee namtaka. Mzee.
Haya ndio wazee sikiliza maneno ya busara
Mzee, shikamoo.
Aba.
Naitwa Tobias Sebastian, natokea Mwananchi. Samahani kidogo, sinaweza nikapata maoni yako kuelekea kwenye mechi ya tarehe 25 Simba dhidi ya Yanga.
Mimi ninachojua Simba anafungwa tu, kwamba Simba anafungwa sio mechi hii tu, mpaka mechi hiyo ya ngao ya jamii anafungwa
Wanafungwa mechi hii na hiyo.
mechi zote.
Kwa nini mzee unasema hivyo?
Mimi naitwa Yanga, nayesema hivyo ni mwanachama wa Yanga, kwamba Simba namfunga tarehe 25, namfunga, nafumua mshono ule, alafu nakuja kuushona hapa kwa Mkapa.
Ah bwana,
Hivyo ndio kweli.
Unamfunga Lake Tanganyika?
Nimeanzia Unguja, nimefumua ushono kule, nimekuja kuushona hapa kwa Mkapa.
Kigoma na ufumua na umalizia tena kwa Mkapa. Kwamba Simba unavyoisikia Simba na Yanga unavyosikia mechi zote tunavyocheza. Yanga kama wako pamoja kama hivi tulivyo, Simba hawezi kutia nguu hata siku moja.
Tangu miaka hiyo.
Toka miaka hiyo. Ukiona Simba anaifunga Yanga ujue Yanga wana jambo la kukosana kosana, lakini kama wako pamoja Simba tingu. Kigoma Simba namfunga.
Sawa.
Hapa ngao ya jamii namfunga. Yeye afikirie kuanzia ligi ya mwakani. Tunataka kuanzia mwezi wa 8 ndo atafikiria kuifunga Yanga, sio tena hapa katikati.
Sawa mzee, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mpalanje.
Mpalanje jina.
Rajabu Muhammad Mpalanje, tawi langu liko hapo juu Tandika.
Asante.
Ila sisi ikija kati ya mechi ya Simba na Yanga, sisi mashabiki wa Yanga hatuongeagi. Sisi kimya. Kwa sababu hapo unavyoona hapa, si unaona zilivyoenea jezi nyekundu za waganga, rangi za waganga kienyeji hizo. Sisi hatuvaagi, ina maana tunajiamini kimya kimya. Sisi ubingwa wetu tukiifunga Simba, ubingwa unatosha. Tumewafunga Zanzibar, tumewafunga Dar es Salaam, Kigoma tunakwenda kumalizia. Na juzi jana, sijui leo mtandaoni yanajiri nini huko, wameshaanza kwa kimeumana huko Manara na Babra. Kwa hiyo nimemaliza, sina mengi. Hatubeti sisi mpira wa Simba na Yanga. Wao wabeti, waongee, wana wachezaji wazuri, sisi tuna wachezaji wa kuokota, hao wa kuokota. Sisi ndo wana Yanga, Yanga yetu acha ituue, tumeipenda wenyewe.
Bwana, kweli Simba ndio kwa mwingine na ubaridi. Hamna hata Simba mmoja sasa hivi hapa ambaye anaweza kutetea Simba yake.
Hapa wapo wamejaa. Hapa
Njoo. Njoo. Hey. Unaitwa nani?
Sisi, mimi naitwa Juma Mkamba. Niko pale Simba Sports na dili na timu za vijana. Ila napenda kuambia hivi wana Yanga, sisi tumejipanga. Haya anayotengeneza Manara, sisi tulichokifanya sisi ni mabingwa wa propaganda. Wao wanajifanya mabingwa wa propaganda, sisi ni mabingwa wa propaganda. Sasa wao kazi yao kusema hii Simba wanagombana, alafu sisi tukutane Kigoma. Yaani sisi tunataka tukutane Kigoma, mpira dakika 90. Alafu mpira pesa, sio maneno.
Wanasema kuna mzee Mpili kashatangulia Kigoma.
Wakati tunampiga Yanga 4, mzee Mpili alikuwa wapi? Hajazaliwa. Alikuwa hajazaliwa au alizama baharini? Anakutana na dalali.